Unatia moyo, ni mzuri, lakini kuna maeneo ambayo ni mzuri, kuna maeneo ambayo sio mzuri. Kwa mfano, katika kufikia malengo ya 93, tumekuwa wengi wakisikia malengo ya 93, yani kufikia mwaka 2020 inatakiwa 90% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wao wameshajua hali zao, na pia 90% wale wanaojua wao wameshaanza kutumia dawa, na 90% wanaotumia dawa wao wameshafubaza virusi vya ukimwi. Sasa mpaka sasa hivi kwa Tanzania inaonekana ile 90 ya kwanza hatufanyi vizuri sana, kwa maana kwamba takwimu ambazo tunazo za ambazo tumefanya utafiti mwaka 2016-17 zinaonyesha ni 52% tu ya wale ambao wana maambukizo ya virusi vya ukimwi wanajua hali zao. Lakini mara mtu akishapimwa, mwitikio wa watu kuanza dawa tunakwenda vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi ni 91% ya wale ambao wameshajua hali zao wapo kwenye dawa. Na hii inaonyesha kwamba mwitikio kwa upande ya kwamba mtu akishapima kuanza dawa sio tatizo, lakini tatizo ni watu kwenda kupima. Na hili swala la kupima bado changamoto kubwa ipo kwa wanaume. Wanawake inaonekana mwitikio ni mzuri, lakini wanaume wengi wako nyuma katika kujua hali zao za kiafya au hali zao za maambukizo. Kwa hiyo ni wito tu kwa kila Mtanzania kuweza kupima na kujua hali yake, lakini hasa wanaume waweze kupima ili kwamba waweze kujua hali zao, kwa sababu dawa zipo za kufubaza virusi, na ili kwamba tuweze kufikia hayo malengo ya kidunia ya 93.
Unadhani kwa nini wanaume hawajitokezi kwa wingi kupima, hasa ikizingatiwa kwamba wao pengine ndio wangekuwa wa kwanza kulingana na uelewa wao, lakini pia nature ya wao kama viongozi wa familia?
Wanaume kwa ujumla katika masuala ya afya tunasema tunajua kwamba kuna kitu kinaitwa health seeking behavior, yaani ile tabia ya kwenda kujua hali zao. Ni sio tu kwa masuala ya ukimwi, kwa magonjwa yote, yani wanaume kwenda kuanzisha. Nafikiri ni nature kazi. Mwanaume mara nyingi ndio mtafutaji, wanaita breadwinner, yani ndio anatafuta chakula. Sasa ule ubiza wake unamfanya kwamba anajiona kama vile hawezi kuwa na muda wa kwenda kupimwa. Lakini tunaweza tukasema pia mazingira mengine ambayo na sasa hivi ndio tunajitahidi kufanya jitihada za kuhamasisha kwamba wengine wanasema kwa sababu wanawake wengi wanapimwa pia katika mazingira ya kliniki za mama na mtoto. Sasa mwanaume kwenda kupanga mstari pale inaonekana kama sio mazingira rafiki kwa yeye kupima. Kwa hiyo haya ndio ambayo ni pingamizi au ni maeneo ambayo tunaona kwamba tunatakiwa tuboreshe, kwamba sasa tuwe na huduma ambazo ni rafiki pia kwa mwanaume. Lakini pia kufanya tu maamuzi, mwanaume asijione kwamba yuko busy sana, kwa sababu lazima ujijali afya yako pia, kwa sababu afya ikitetereka maana yake ni kwamba utashindwa pia hata kufanya hizo kazi zako ambazo unaziona ni za muhimu kuliko kupima afya yako.
TACAIDS ni initiative gani ambayo mmeanzisha kutaka sasa kuwafanya hawa wanaume waweze kujitokeza kama wanawake?
Ya TACAIDS ni serikali kupitia TACAIDS tunaanzisha kampeni maalum, na kuanzia mwezi wa sita tutakuwa na tunazindua kampeni maalum kwa ajili ya kuhamasisha wanaume kupima. Na hii ni kampeni itakuwa ni ya kitaifa, ni kwa taifa zima la Tanzania, kwa sababu hii kutokana na takwimu ambazo tumezipata inatuonyesha ni maeneo gani ya kuweka kipaumbele ambayo ni pamoja na wanaume kuweza kupima. Kwa hiyo kama taifa, lakini kupitia serikali kupitia TACAIDS tumeshaandaa kampeni kwa ajili ya kuhamasisha wanaume.